Kuyaelewa maandiko zaidi. Ndio maana tumesoma hapa Luka, kama unazingatia kitabu hiki cha Luka,
Hallelujah.
kitabu hiki cha Luka, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa.
Welcome wherever place you're tuning from to Heaven Sound Online TV Kenya. Let us worship the Lord.
Na ukiangalia mstari ule wa 45,
He deserves all the glory and honor.
ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko.
Yamekushinda usihofu, maana Bwana anayajua yote.
Akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu akielewa maandiko ndipo ataielewa vizuri Pentekoste. Na inawezekana kwa namna hiyo anaweza akabahatika kuwepo kwenye kundi la watu wa Mungu ambao ni wa Pentekoste katika kizazi hiki. Kwa hiyo tuliokuwa nao tumezungumza mengi, lakini nilizungumza kwamba mtu ili aelewe mambo haya lazima awe ana asili iliyobadilika. Asili yake iwe imebadilika. Kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, mtu wa asili ya mwilini hawezi kuyapokea mambo ya rohoni. Mtu wa tabia ya mwilini hawezi kuyafahamu mambo ya rohoni. Mtu wa rohoni anayapokea mambo ya rohoni. Nikasema kwamba mtu anaweza kubadilisha asili yake kwa njia ya kujisalimisha kwa Yesu na kuwa na toba ya kweli. Toba ya kweli ndiyo inayobadilisha asili ya mtu. Mtume Paulo alikuwa mwanadamu ambaye anaua watu. Kesi yake ilikuwa ni kesi ya kuua watu, tena watu wa Mungu. Lakini alipokutana na Bwana Yesu, asili yake ilibadilika kabisa 100%. Akawa anasema, ninayeishi sio mimi, bali Kristo ndio anaishi katika maisha yangu. Na akawa anasema nimesulubishwa, yani nimesulubiwa pamoja na Kristo. Amebadilika kabisa. Na pamoja na hayo yote akawa na nguvu nyingi sana, na akawa na ufahamu mkubwa sana. Na anasema japokuwa mimi nimekuja baadaye, maana Mtume Paulo amekuja baada ya kuwa Yesu Kristo amekufa na amefufuka na amepaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo alitokewa na Yesu aliyefufuka moja kwa moja, akaingizwa kwenye kundi sasa la mitume. Tunajua kule nyuma kulikuwa na mitume 12. Yule Iskariote alimsaliti Bwana akafa, akajinyonga. Sasa Mtume Paulo amekuja baadaye, lakini anaonekana ana mafunuo mengi sana, kaandika nyaraka nyingi Mtume Paulo, kwa sababu alibadilika kabisa. Alivua utu wa kale na akavaa utu mpya unaofanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwamba mtu asipokuwa amebadilika asili ile ya ukabila wake na udini wake, yani hata kama angekuja Yesu hapa, mtu hawezi kubadilika. Mithali anasema hata ukimtwanga mpumbavu kinuni pamoja na ngano.
Yale yote
Yaani ukimtwanga mpumbavu kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka.
amesema bisheni malango ya mbinguni.
Kwa sababu unajua mpumbavu ni mtu anayeukana ukweli kwa makusudi.
Shalamanda.
Anatumia akili zake, anaukataa ukweli. Yaani sasa mimi siwezi kusema. Hebu geuka huko. Sitaki, siwezi kugeuka. Unaona? Hebu simama, siwezi kusimama. Yaani kiburi cha uzima. Nilisema siku moja kuna mtu mmoja, yaani mambo ya uongozi wa kiroho. Sasa katika kumwandaa mtu au kumpima mtu nia yake ya ndani, wakamwambia hivi, kaa chini, akabaki amesimama. Sasa nimekwambia kaa chini, akabaki amesimama. Sasa kabla atumie nguvu kubwa zaidi ya kuamuru kwamba tunakuamuru kaa chini, akakaa, akasema ima nimekaa nje lakini ndani bado nimesimama. Nimekaa kwa nje lakini ndani bado nimefanya nini? Bado nimesimama. Ni mtu ambaye hawezi kubadilika nia. Kuna watu ambao wanaposikia siku zote wana misimamo yao ambayo yani ni kiburi. Yaani wakiambiwa wao anaona yeye yuko vizuri tu. Yaani yeye anaona kwamba mimi siwezi kuambiwa hayo. Yaani yeye anajiona kwamba yeye anajua sana, anajiona kwamba anafahamu sana, anajiona kwamba yeye ni bora sana. Kwa hiyo sana anasema hivi, nimekaa lakini ndani bado nimesimama. Mtu huyo hawezi kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kupona. Yaani uwe MTAG, uwe FPCT, uwe sijui Holiness, uwe sijui yani Pentecost, huwezi kupona. Uwe Evangelistic, huwezi kupona hata siku moja. Huwezi. Kwa sababu ndani kuna ile asili ya ukabila, kuna asili ya udini, kuna asili ya kifamilia familia. Maana kuna watu wanaingiaga yani bado wakati wa Pentekoste huu wanaenda. Unajua watu wale waliopokea Roho Mtakatifu walikuwa watu wanatakiwa, Yesu anaongea nao walikuwa watu 500. Lakini Bwana Yesu alipopaa kwenda mbinguni, watu 380 wakaondoka, wakabaki 120. 120 walikuwa na roho ya unyenyekevu na roho ya utii. Nakwambia kabisa, huwezi kukutana na Yesu kikamilifu bila unyenyekevu na utii. Hata Biblia inasema Yesu Kristo alipoonekana yu namna ya Mungu, akuona kile yani utukufu ule alionao ni kitu cha kushikamana nacho, bali alifanya kwa hana utukufu, akawa yani ni mnyenyekevu. Na alipokuwa mnyenyekevu akawa ni mtii, naam, hata mauti, yani hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu akamkirimia lile jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila goti la vitu vya mbinguni na duniani lipigwe mbele zake na kukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Kwa sababu ya unyenyekevu na kwa sababu ya utii. Aliposema kaeni, msiende hata kuhubiri, msiende kokote, kaeni hapa mjini, hata viko uwezo. Wakatulia, wakamnyenyekea Bwana, wakawa wanamtafuta Bwana, wakawa wanamsifu Mungu, wakawa wanamuinua Mungu, wakawa wamenyenyekea, wameenda na unyenyekevu. Neno la Mungu linasema ghafla kukawatokea uvumi kama upepo uendao kwa Yao kama Mungu alivyoendelea kutamka, yaani kwa lugha mpya wakajaa. Lakini leo unashangaa mtu yuko ndani ya kanisa la Kipentekoste lakini hajajaa hata Roho Mtakatifu. Yaani hajajaa Roho, nazungumza Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hana. Yaani unafikiri jiwe lile gumu ambalo likiwa ndani ya maji, maji hayawezi kupenya kuingia ndani yake. Sijui chura kama wanaroana akiwa ndani ya maji, sijui. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo ni kubwa sana, ambalo sasa watu tumekazana, pengine labda tunafanya mambo yani ya hamasa hamasa, au msisimuko, unaona, lakini ndani hatuna chochote katika kizazi hiki. Unajua Mungu ana mpango mkubwa sana katika maisha ya kanisa. Nilikuwa nazungumza juzi kwamba mtu anahitaji awe na masikio ya kiroho ya kusikia sauti ya Mungu, na lazima awe na macho ya kiroho ya kuona, na lazima awe na neno la kiunabii. Lazima awe na uwezo wa kusikia, awe na uwezo wa kuona na na uwezo wa kunena. Ndipo anaweza kubadilisha maisha ya mtu mwingine, lakini bila hivyo haiwezekani. Kwa hiyo tunahitaji sana kufahamu maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji sana akawafunulia maandiko, akawaambia. Tunapoangalia maneno haya, tumesoma Matendo mlango ule wa kwanza, tunakwenda kusoma mlango wa pili. Tukisoma pale mwanzoni kabisa tunaona Roho Mtakatifu ameshuka. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4 pale, tunaona sasa kunakoendelea. Petro amejaa ufunuo wa mbinguni, anaongea na maelfu ya watu. Anapoongea maneno yale, anafika pale mstari ule wa 32 kitabu hiki cha Matendo 2. Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hadi mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kusikia. Alipozungumza maneno haya, mstari 37, haya sasa, waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliposikia wakachoma mioyo yao. Yaani watu ambao wamefika mahali wameamua kumnyenyekea Mungu na kulipokea lile neno, yaani wakachoma mioyo yao. Yaani mioyo yao imefunguka, mioyo yao imekubali, Wakasema tutendeje ndugu zetu? Watu ambao wamefungua moyo kulipokea neno la Bwana, watu ambao wanamheshimu Mungu, watu ambao wanamnyenyekea Mungu. Petro akawaambia, hakuambia ombeni sana, hakuambia imbeni sana, hakuambia toeni sana sadaka, hakuambia kitu kingine chochote, fungeni sana. Aliwaambia tubuni dhambi zenu mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tubuni, kwa sababu Mungu anataka aingie kukaa na mwanadamu. Anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wanaume na wanawake watatabiri. Mungu anataka akae ndani ya mwanadamu, lakini Mungu anataka akae ndani ya kanisa ambalo linatoa kweli, linaloguswa neno la Mungu, linalosema tutendeje. Sasa leo ninasema moyo wako na Roho Mtakatifu. Yaani kichwa kinasema moyo wako na Roho Mtakatifu. Moyo wako na Roho Mtakatifu. Yaani wakachoma mioyo yao. Moyo wako na Roho Mtakatifu. Tunapoangalia mambo haya, tunaangalia mambo ya ndani sana kuhusu moyo kuanzia Agano la Kale. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 30. Sasa tunapita kwa ajili ya moyo. Moyo ambao ni maandalizi ya kushuka Mungu katika maisha yako. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30. Naomba sikiliza vizuri haya maneno. Nasema moyo wako na Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu bila mazingira ya moyo wako kukaa vizuri. Naomba kama nisikilize vizuri. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu bila moyo wako kukaa vizuri. Naomba na wewe wa siku nyingi unayesema una Roho Mtakatifu, naomba naposema mambo haya usijihesabie haki, ila uwe mnyenyekevu tu. Madhambi hayo uliyofanya, zile kasoro kasoro ulizofanya, ule ukorofi uliofanya, ili Mungu aweze kufanya kuwa mpya. Unajua ni rahisi sasa, mimi ni Pentecoste, mimi nimeokoka, mimi wa siku nyingi, mimi nanena kwa lugha, mimi natoa pepo, mimi sina karama. Ni uongo huu. Nilisema juzi, unasema ni Yusufu. Nilisema walokole ni nini? Walokole ni nini? Walokole waongo. Unaona mimi natoa pepo, mimi natoa unabii, mimi sema ni mwongo. Utakuta ni mwizi humo ndani, mwizi. Ni mkorofi. Ndio maana nasema katika Mathayo ile 7, watasema tulitoa pepo kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi. Atawaambia ondokeni, sikuwajui mtendao madhalimu, waovu na mnatenda madhalimu, kwa sababu watu ambao mioyo yao ni mibovu. Sasa moyo wako, naomba na wewe siku nyingi uwe mnyenyekevu. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30 mstari wa 6. Bwana alisema neno la miaka mingi sana. Kumbukumbu la Torati 36. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Bwana Mungu atautahiri moyo wako. Sasa hapa tunazungumza juu ya kutahiri, kuondoa madovu. Unajua Agano la Kale Mungu alipokuwa amemwita Ibrahimu, sharti la kwanza ilikuwa Ibrahimu atahiriwe, na alikuwa na miaka 90 huko, lazima atahiriwe. Tohara ilikuwa ni alama ya kwamba ni agano ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Yaani tohara ilikuwa ndio sasa alama ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Lakini tukisoma Kumbukumbu la Torati sasa, tayari Mungu anamfunulia Musa ya kwamba watu hawa ili wawe na mimi, wanijue mimi, lazima watahiriwe mioyo yao. Lazima watahiriwe mioyo yao. Mwanzo mlango wa 17. Mwanzo 17. Nimesema tunashughulika na moyo ili Roho Mtakatifu aweze kupata nafasi. Mwanzo 17 mstari ule wa 9 na kuendelea. Mungu akamwambia Abrahamu, nao lishike agano langu wewe na uzao wako na vizazi vyao. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati yangu nawe na uzao wako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hili litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyako vyote. Kila mtoto wa kiume miongoni mwenu atatahiriwa akiwa na umri wa siku 8, awe mtumishi aliyezaliwa katika nyumba yako au uliyemnunua kwa fedha zako, japo hakuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo agano la kale mwanzoni anazungumza tohara ya mwili, lakini anapoendelea anazungumza tohara ya rohoni. Sasa ni kwamba mtu ambaye hajatahiriwa agano la kale, huyo alikuwa ni najisi mbele za Mungu. Mwanaume asiyetahiriwa agano la kale ni najisi, na hata kwa Waislamu. Lakini agano jipya, mtu ametahiriwa hajatahiriwa haisaidii kitu. Kinachosaidiwa ni kuwa kiumbe kipya. Andiko linasema hivi, ni kumjua Yesu. Jambo ambalo litafanya mtu aweze kuona ufalme wa Mungu ni moyo ambao umetahiriwa. Wakachoma mioyo yao. Moyo ambao umetahiriwa. Unajua kunakuwa na ugumu kwa sababu moyo unakuwa bado haujatahiriwa, hayajaondolewa magovi yaliyofunika moyo. Tunaendelea. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 10 mstari ule wa 16. Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 yanakuleta kwenye maeneo haya ili uweze kuangalia hali ya moyo wako. Mlango wa 10 mstari 16. Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Zitahirini govi za mioyo yenu, msiwe na shingo ngumu, ili Roho Mtakatifu aweze kukaa katika maisha yako. Lazima moyo huo umetayarishwa. Biblia inazungumza Yeremia mlango wa 4 mstari wa 4. Yeremia 4 mstari wa 4. Naomba angalia mfululizo wote huu. Yeremia 4 mstari wa 4. Moyo wa mwanadamu ni moyo ambao ni hatari sana. Unahitaji kuelewa maandiko. Maandiko ndiyo yatakayokuwa yametusafisha. Maana neno Mungu anasema mmekuwa safi kwa sababu ya andiko lile niliyokwisha kuambia, lile neno la Mungu. Yeremia 4 mstari ule wa 4. Jitahirini, sikiliza sasa. Jitahirini kwa Bwana mkayaondoa magovi ya mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto ikawaka hata mtu asiweze kuzima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uovu wa matendo yenu. Jamani, uovu, kwa nini bado kunakuwa na uovu? Uovu. Yaani uovu wa matendo Tu. Utaona sikia tu siku zote unasikia tu Pentekoste, lakini uelewi. Wakolosai 2:11. Agano Jipya sasa. Wakolosai 2:11, Agano Jipya. Naomba sana moyo wako uwe ni moyo ambao unachoma neno la Bwana. Ukichoma neno la Bwana, yaani ukichoma na neno la Bwana, moyo wako ukitahiriwa, utamwona Roho Mtakatifu. Wakolosai 2:11. Katika yeye mmetahiriwa. Sikiliza sasa. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmetahiriwa, nasema sasa. Anamwambia Kolosai kwa yani kwa wanasema lazima sasa. Unajua watu wa Kolosai wameokoka huko Yunani wameokoka, hawajatahiriwa. Unasikia? Maana makabila mengine hawana kitu hicho sana. Hicho kina Wayahudi na Waislamu. Sasa Wayunani hawajatahiriwa. Sasa watu nyewe hamjatahiriwa, ni wewe wa mataifa, hamtaweza kuwa hamstahili ninyi kuwa katika nafasi ya ufalme wa Mungu. Na hamjatahiriwa. Sasa anawaambia msiwe na wasiwasi, ninyi mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono ya wanadamu, kwa tohara ambayo si ya mwilini, ni mioyo yenu kwa Yesu Kristo. Msiwe na wasiwasi. Hilo ni Agano Jipya tena kwenye nyaraka. Na huyu ni Mtume Paulo sasa, mwanaume wa Injili. Unaona? Mioyo, unajua mtu unashangaa mtu yani hajajazwa Roho Mtakatifu. Wewe umeambiwa kwamba hivi wale ambao hawajatahiriwa ni najisi. Ninakwambia Wapentekoste wote ambao hawana Roho Mtakatifu hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Nakwambia kabisa hawana nafasi. Na nakwambia tahiri moyo wako. Unajua unaweza kuona mipango yako labda ni mipango mizuri tu, lakini mipango inazuia kuja Roho Mtakatifu. Una mipango labda ya biashara, una mipango labda ya kuoa au si ya kuolewa. Kwa hiyo umeajaza mambo katika moyo wako, humpi nafasi Bwana. Lazima utahiri moyo wako. Lazima uondoe magovi yote. Ondoa magovi yote. Yesu aone nafasi, itoke damu. Unajua tohara huwa inaumiza. Tohara huwa kuna njia namna nyingi. Kuna tohara zinazofanyika ni kimakabila makabila. Wanatumia visu vile vya kawe. Na inauma sana. Na wanakaa jandoni huko msituni. Inatesa sana. Lakini siku hizi kuna sayansi ya kisasa, wanachoma tu sindano, daktari anakata govi. Sasa tohara ya kiroho lazima ikuume. Kama hajakuuma huwezi kuwa umetahiriwa. Kwamba wewe ni mwanaume, lazima mwanamke yoyote asikuchezee wewe. Wewe ndio msimamizi wa nyumba. Kwa hiyo tunaona kwamba wanawake wengine kwa nini wanapigwa na wanaume? Kwa sababu hawana amri ya kusema mbele mwanaume aliyetahiriwa, wakamletea ukorofi. Mwanaume gani atasimama mbele ya mtu gani atasimama mbele ya Yesu bila kutahiriwa? Nani atasimama mbele ya Yesu? Maana nani atasimama mbele ya Yesu bila kutahiriwa? Moyo wake hakuna. Kwa lazima ile tohara ya jiwe gume gume lazima ikuume, ndipo utapokea Roho Mtakatifu. Lakini kama bado wewe unajua kwamba mimi niko vile vile, ninakwambia hautamuona Bwana kwa njia hiyo. Nakwambia kabisa. Na ninyi mnayefanyaga mazoea, mnafanya hata huduma, lakini hamna Roho Mtakatifu. Nataka niwaambie kwamba itafika siku ambayo mtakuta mmeshaachwa. Twende Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso 1. Yaani watu, unajua watu huwa wanajificha kwenye huduma. Mimi naelewa. Mimi ni mchungaji wa siku nyingi sana, miaka zaidi ya 40. Yaani huwezi kujificha, yaani kwa sababu una huduma. Unajua unaweza kufanya mambo ya kama yaani wale watu wa dini nyingine wanaokariri tu. Claiming, dry claiming. Wanakariri tu yaani kitu ambacho inaitwa logosi. Unaona?
Wazungu wanasema dry quotation. Anachukua kitu ambacho hakina hata uvuvio ndani yake. Ndivyo wanavyofanya. Lakini ndani yake wana Roho Mtakatifu. Na kushauri kwamba jipeleleze vizuri. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye. Inayoonyesha kwamba Neema Sinkonda ni mwana wa Mungu, ni kama inayomwonyesha Berita Yusufu sana, wala sio kitu chochote, wala sio sadaka sana, wala sio zaka. Muhuri wa Roho Mtakatifu, muhuri wa Roho Mtakatifu ndio unaothibitisha wewe mwana wa Mungu. Kwa usije ukajivuna, yaani usije ukajivuna. Muhuri wa Roho Mtakatifu. Naomba simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Yaani na mambo mengi sana ya kuzungumza. Nimejaa tele. Lakini hata muda wangu najua mimi napendaga sana kwamba yaani kwenda katika viwango ambavyo vinampendeza Mungu na vile ambavyo pia ni vya kiasi. Yaani kama hujatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, na kama umetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, manake wote wakaanza kunena kwa lugha nyingine mpya kama Roho alivyowajalia kutamkwa. Ni mara ngapi ambapo unanena kwa lugha? Mara ngapi unatabiri? Mara ngapi unavuviwa? Wote wakanena kwa lugha. Kama umejaa una muhuri wa Roho Mtakatifu, anza kunena kwa lugha sasa. Anza kunena kwa lugha kama una muhuri wa Roho Mtakatifu. Anza kwa lugha hiyo, anza kunena kwa lugha. Tunataka tuone muhuri wa Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu, anza kunena kwa lugha. Kama una muhuri wa Roho Mtakatifu, anza kunena kwa lugha. Kama una muhuri wa Roho Mtakatifu, anza kunena kwa lugha. Kama wewe ni kweli una moyo uliotahiriwa na una muhuri wa Roho Mtakatifu, anza kunena kwa lugha. Inawezekana moyo wako umejaa makorokoro. Nitumie lugha ile ya Kibiblia. Moyo wako umejaa magofu, hata Roho Mtakatifu hapati nafasi. Maana Biblia inasema waliposikia wakachoma mioyo yao. Na ukisoma Matendo ya Mitume, Petro alipokuwa anatoa hotuba, kabla hata hajamaliza watu wakajaa Roho Mtakatifu, kwa sababu mioyo yao ilikuwa imefunguka. Hatufanyi mambo ya kuigiza au kulazimisha. Ni automatic ya kwamba Bwana ametutia muhuri, na ule muhuri wa Roho Mtakatifu ni ishara ambayo inatuwezesha tunaendelea kutabiri mambo ya makuu ya Mungu. Haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi kama hujatiwa muhuri. Kama hujatiwa muhuri haiwezi, haitakuwa rahisi. Kama umetiwa muhuri itakuwa rahisi kunena kwa lugha. Speaking new tongues. If the pen the seal of the Holy Spirit. Huwezi kunena kwa lugha kama huna muhuri wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Riboshika bakantara bokoshe rebokoria. Basaine mokore basika raba shanta. Rebosheke mokoria basanta rabokoria. Bashaina rabokore besereka raba shanta rabo. Rebosheka rababa basanta rabokosha.
Taraboko. Rebo shekerebokoya. Rebo sekaraba santarabo. Rikarababa shantarabo. Rebo shantarabo kosha rabakata. Mosha rabakata rabokosha. Ribo sene moko shekaraba santarabo koria. Hallelujah, hallelujah, sharabo koria basha. Mode kenya masha. Bokaraba santarabo kosha. Nikaraba santarabo kosha. Oria bakanta rabokosha. Bokeregerebo sena. Nere bokore kasha. Machara bokore. Berendere bokose na makasha. Bosha bokori. Raba santa raba seka. Oh, hallelujah. Rebose. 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 Hallelujah. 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 Pokea sifa milele, Roho wa Bwana. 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 Pokea sifa milele. Baba mwenye mamlaka yote, enzi na nguvu na uwezo vina wewe. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umetupa upendeleo. Naomba Bwana neno lako likaendelee kugusa, likaendelee kuchoma mioyo ya watu walionyenyekea, watu waliotubu, ili wakuelekee wewe. Asante Mungu ambaye unasema nasi katika nyakati hizi. Baba, nakupa sifa, nakupa heshima, nakupa utukufu kwa sababu wastahili. Nakabidhi kwako mambo yote kwa jina la Yesu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika media zetu na kupitia vipindi vyetu, na ibada ya leo ilikuwa baraka sana, kwa sababu leo ni siku au ni sikukuu ya Pentecoste. Kwa hiyo tunaamini umebarikiwa na umejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikushukuru mtoto wa Mungu, endelea kumtafuta Mungu zaidi ili ukazidi kujaa nguvu au kipaji cha Roho Mtakatifu. Amen.